Nilishaonyesha toka mwanzo hii meza tukiwa tumeanza kwenye kuijenga. Na nikarudia mara kadhaa tulipojenga tukamimina zege la juu. Niliwaonyesha, nadhani kuna picha zake hapo naziona. Sio hivyo tu, nikaja nikaonyesha wakati tumechapia, nipiga plasta. Kwa wale wanaonifuatilia hivi vitu wanakumbuka. Na nikaelewesha kazi ya hii, ngoja nionyeshe kabisa kazi ya hiki kimo hiki, niwaelekeza vizuri. Mnanifuatilia najua mnakumbuka. Sasa msijiulize hivi vyombo juu ni vitu gani. Hivi ni vibox ambavyo kwa tuna kazi yake. Kwa hiyo wenyewe tumevitunzia tu hapa juu, lakini havina mahusiano na hii meza. Baada ya kazi yake yenyewe kuwa imekamilika, basi vyote vitatolewa na meza itaendelea na matumizi yaliyokusudiwa. Hii meza nirudie tena kwa maelezo mafupi, licha ya kuwa nilishawahi ielezea. Vitu vingi vya kuonyesha, lakini yote hata nikionyesha itakuwa ni marudio. Utofauti wa hiki ninachokionyesha saizi na ilivyokuwa zamani ni kwamba saizi tayari imeshafanyiwa finishing. Kwa matumizi makubwa yaliyobakia ni kuja kuweka kompyuta. Na hizi nafasi hizi nilisema ni sehemu ya kupitisha nyaya za kompyuta, ili ile mambo ya kizamani yale unakuta meza imezagazagaa waya waya, saizi hamna. Kompyuta yako imekaa hapa, waya unapita tu hapa kwenye nafasi, basi sio na zagazaga. Saizi inakuwa kama ni uchafu. Na zamani ilikuwa ni fashion, mtu anaonekana ana ujuzi wa mambo mengi, lakini kwa sasa ni uchafu. Sasa hii meza kama nilivyoelezea toka hapo mwanzo ni meza ambayo itengenezwa, tumejenga kwanza kwa tofali na hatua ya juu tukaja tukamimina zege hii. Hili eneo hili lote hili ni eneo la zege, na hizi kuta zake hizi unaziona hizi tumejenga kwa tofali. Kwa hiyo ni meza tunaita meza ya zege ambayo tumejenga kwa tofali na zege tukapiga plasta, na hapo unapoiona tumeshaifanyia pre-finishing. Kwa hapo unapoona hii ilikuwa ni ikuzo. Unaona hii? Hili ni vumbi tu la kawaida kwa sababu bado kazi zinaendelea ndani ya hili jengo, ni vumbi tu la kawaida. Kwa hiyo usiwe na shaka sana. Asante kwa kunisikiliza na karibu tena kwa elimu zaidi na zaidi. Shukrani.